Nam, asante sana mwandishi wetu kwa taarifa hiyo. Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma Mhashamu Wilbroad Kibozi ametoa maagizo kwa wanafunzi wa seminari ndogo ya Mtakatifu Augustino Bihawana iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma kuendelea kuwa na desturi ya utunzaji wa mazingira katika maeneo yao ili kuitikia barua ya Baba Mtakatifu ya Laudato Si na watambue mwanadamu ana uhitaji wa mambo mbalimbali ikiwemo hali ya hewa inahitajika na chanzo chake ni miti. Mwandishi wetu ameandaa taarifa zaidi.
Ni katika zoezi la upandaji miti lililofanyika katika seminari hiyo likiongozwa na Mhashamu Askofu Wilbroad Kibozi baada ya uzinduzi wa kampeni ya Tumaini Media kufanyika jimboni Dodoma. Askofu Wilbroad Kibozi amewataka wanafunzi hao kupitia risala yao kupokea zoezi hilo la upandaji wa miti na kushiriki kwa vitendo katika kampeni hiyo.
Mnapotoka seminarini kwenda nyumbani, hakikisheni kuwa mnajitahidi kutunza mazingira. Mazingira tukiyaharibu, tunaharibu maisha yetu.
Kampeni ya utunzaji wa mazingira inayoendeshwa na Tumaini Media imelenga kuyafikia majimbo makuu yote hapa nchini. Katika zoezi hilo, mkurugenzi wa Tumaini Media Padre Joseph Massenge ametoa rai kwa wanafunzi hao kutunza miti kwa manufaa yao na jamii kwa ujumla.
Ni waombe wa seminari mfanye jitihada. Hii miti ambayo tumeipanda leo, baada ya miaka 3 tuweze kuja hapa tule matunda.
Gombela wa seminari ndogo ya Mtakatifu Augustino Bihawana, Padre Vedastus Mapi, amefurahishwa na zoezi hilo kufanyika katika seminari hiyo, huku akisema kufanya zoezi hilo ni kurudisha shukrani kwa Mungu pale ambapo mazingira yanapoharibiwa, Mungu atasikia sala na kilio chao.
Zoezi hili ni zuri tena la msingi kwa sababu litarudisha ile hali halisi ambayo Mungu alituumba nayo, uoto asili. Kumbe tunawashukuru sana kwa nyinyi kuja kuna kulianzisha hili zoezi, na kama vijana walivyosema, tutahakikisha ya kwamba hili zoezi linakuwa endelevu, si la leo tu.
Zoezi hilo limefanyika kwa kushirikiana na wataalamu wa mazingira, ambapo ni wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS Enos Samamba ni mhifadhi misitu TFS ameshukuru kwa kushirikishwa katika zoezi hilo, huku akiwapongeza kuwa wadau wa mazingira.
Maeneo mengi bado yana miti ya asili ambayo tunapaswa kuitunza.
Awali katika zoezi hilo, wanafunzi wa seminari hiyo kupitia risala yao wametoa shukrani zao kwa kuwafikishia kampeni ya utunzaji mazingira na wameahidi kuwa mabalozi wa kutunza na kuhifadhi mazingira.
Tunapenda kutoa shukrani kwa Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mhashamu Askofu Beatus Kinyaiya na Mhashamu Baba Askofu Msaidizi Wilbroad Kibozi pamoja na wadau wote wa mazingira.
Kufanyika kwa zoezi hilo la upandaji wa miti katika seminari hiyo limefanyika siku moja mara baada ya uzinduzi wa kampeni ya upandaji wa miti ya Tumaini Media katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma na imepandwa miti 300.